Tazama Anisa TV.
Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu Jamvi la Wanawake.
Mimi chama kimeninufaisha kwa sababu nimesomesha watoto wangu na nimewalea watoto wangu wote, na hiyo mambo na mashirika na biashara mpaka mahali niko sasa.
Pia sisi imebidi tujiunge na chama ili tuweze kusaidia pale ambapo hatuwezi, tuweze kusaidika.
Mimi biashara yangu nauza makaa. Hii chama ndio ilikuwa inanisaidia. Kama nikipata hiyo msaada kama hivyo inanisaidia kuinua biashara zangu.
Mimi niko na kazi ya kibanda cha hoteli.
Chama kimenisaidia maana nimefundishwa kupitia hayo maloni.
Ukiwa mama uonekane kama mama ambaye unawajibika.
Juu sasa maisha yanakuwa magumu sana kipande wetu.
Tumepata fursa ya kuongea na kina mama na hapa nipo na chairlady wa chama hicho. Kwa hiyo yeye atajieleza kiufupi kuhusu chama chake na wanajishughulisha na nini. Na mama, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Joyce Riziki Kenga. Mimi ni mkaaji wa Barawa. Chama changu kinaitwa Gorofani Barawa Self Help Group. Chama chetu kiko registered. Tumefungua na banki ya Rafiki kwa sasa, ambayo ndo tumeanza kuendeleza polepole. Kwa wanachama tuko wa mama 10, wale ambao tumebaki kwa sasa.
Miradi ya chama mliofanya?
Tumevuta mfereji pale kama chama, maji yanasaidia jamii. Tumenunua shamba, hatujaanza kuilima lakini shamba tumenunua, tuko nayo, ambao hatujaanza kulima iko Mwakirunge, lakini shamba tumenunua tuko nayo. Sisi huwa tunajihusisha na mambo na biashara ndogo ndogo. Biashara yangu niko na kibanda ya mboga na ni mama tu wa mashinani.
Ni mimi biashara yangu nauza makaa.
Mimi niko na kazi ya kibanda cha hoteli.
Mimi ni mwanafunzi lakini mwenyewe nimeweza kuanzisha kibiashara changu kidogo cha kuuza tomato.
Bado nikirudi hapo, mimi ni chairlady wa hili shamba la Barawa. Chama changu unaendelea nacho vizuri na kimeanza mwaka wa 2012 mpaka sasa tunaendelea. Tulikuwa wengi, watu karibu 35. Tukaja tukafika mahali tukagawanyana, tukakuwa grupu mbili, wengine wakatengeneza certificate yao, nyingine kama tulizaa watoto wengi, watoto wengine, so tukawa tuko wawili. Na sasa hivi bado kuna wengine pia hawako kwa sasa kwa sababu ya biashara zao zimewazuia, hawakuweza kufika.
Kitu gani kiliwasukuma kuanzisha hiki chama?
Tulianzisha kama merry-go-round kwanza, tukawa tunapokezana polepole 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 mpaka tukafikia mahali tukapata shirika ambalo linakopesha hii mikopo midogo midogo. So tukajaribu kuambiana, tukaanza kuingia kwa hiyo shirika inaitwa Ekilof. Tukawa tunachukua hii mikopo midogo midogo 10,000, 20, 30. Tukawa tunapewa kama mwaka mzima, ukichukua shilingi 10,000, 30 unalipa na mwaka. So unaona kidogo inakupa nafasi kwa sababu una watoto wanasoma, kuna vitu pia nawe nyumbani, mahitaji ya nyumbani lazima ufanye. So unagawanya, una balance hizo vitu ukaona zinaingiliana.
Ni faida gani uliopata kwenye hichi chama kabla matokeo yote kufanyika?
Mimi niseme hichi chama kimenisaidia maana nimefundishwa kupitia hayo maloni.
Kama nikipata hiyo msaada kama hivyo inanisaidia kuinua biashara zangu, na hata pia chengine napeleka shule watoto wangu wanasoma.
Mimi chama kimeninufaisha kwa sababu nimesomesha watoto wangu. Mimi sina bwana, nimeishi na watoto wangu 4 na nimewalea watoto wangu wote, na hiyo mambo na mashirika na biashara mpaka mahali niko sasa. Mtoto wangu wa kwanza sasa hii ana miaka 23 na nimemsomesha kutoka nursery mpaka amemaliza form 4.
Una malengo gani ya chama kwa baadaye?
Umuhimu zaidi ilikuwa ni kusomesha watoto wangu, na nilikuwa na hamu sana ya kutaka kuona, naona watoto wa wenzangu wakiwa wako maofisi ya juu. So nilitamani katika nyumba yangu watoto wangu wasome vizuri, ili na mimi siku moja nipate kuona mtoto yuko mahali ambapo Ninaona faida ya ile mtoto kusoma.
Tueleze changamoto yako uliyoipitia katika hichi chama na labda katika maisha yako binafsi.
Yaani biashara zimesimama kwa sababu hakuna pesa, kazi hakuna. Nilikuwa na kibanda hata nimefunga juu nimekula mali. Kwa sababu inafikia mahali unga imepanda iko juu, una familia, utaifanya nini? Umemaliza loan lakini kuna arrears, huwezi pewa hata loan. Juu sasa maisha yanakuwa magumu sana kipande wetu.
Sasa changamoto zangu mimi binafsi ni kubwa sana, kwa sababu ile mali kitambo utafute pesa mpaka ufikishe ile ya mali, umeng'ang'ana ile sana yani. Maana unga wa sima tayari ni 220. Niambie hiyo 220 utauza sima ngapi wewe mpaka upate mali, upate pesa ya makaa hapo ndani, mpaka upate faida. Ukitoka hapo sasa, hiyo shilingi 10 uliopata wewe ya faida, mtoto ametoka skuli, anunuliwe na naitaje tape measure, anunuliwe na sindano na uzi. Umepata 200, hiyo pesa utaigawanyaje? Sasa ina changamoto ile kali sana. Alafu makando hao nao yamepanda, hiyo gunia moja kwa wiki huwezi toboa. Utafanya kazi gani wewe mpaka uwe utakimu maisha yako?
So maisha yamekuwa hali ya juu kiasi ya kuwa vyama pia vinafifia. Wamama pia kujihusisha na vikundi, nafika mahali wanashindwa. Kile kidogo wanapata kwa uchumi wao, wanaona afadhali ninunue chakula badala ya kuendelea na chama, haina faida hii chama. So watu wanapungua, wanapungua. Badala mlikuwa watu 20, sasa wanarudi mpaka wanakuwa kama watu 10, 20. Kila mtu anaona yale maisha yamekuwa juu.
Kama wazazi hawezi kupewa chama, hawezi kupewa loni tena wakatusaidie, inabidi pia sisi nasi tujiunge, ndio ile kidogo atapata kuweza kulipa, na sisi pia tuombe loni kidogo tujiongezee, tujifunze wenyewe.
Naam, nadhani umewasikia baadhi ya wanamama wa Self Help Group Barawa. Na hii ndio ilikuwa toleo letu la kwanza la Jamvi la Wanawake. Ungana nami hadi wakati mwingine, nadhani tumefikia tamati wa kipindi. Asanteni.
Hii ni An-Nisaa TV.